Nimeangalia interview ya uliofanya kwenye Leo Tena na nimesikiliza kwa sababu story ina trend sana kwamba wewe umemkana Diva. So nikawa natafuta hiyo sehemu ambayo umesema Diva is not my girlfriend. Unajua ni sioni hiyo sehemu. Na nimesikiliza interview na kwa Millard Ayo, Diva amepaniki, anasema umemdhalilisha, sijui ni nini. Kitu gani ambacho kimeendelea? Ni kweli umemkana live kwenye radio?
So basically kama ulivyosema umeangalia interview yote lakini hujaona sehemu ambapo nimemkana nimesema Diva is not my girlfriend au nimesema hapana. So issue ilikuwa ni kwamba mimi na yeye tutakuwa tufanye interview, tukakubaliana kwamba mahusiano tutakapozungumzia mahusiano, ina maana tunazungumzia mahusiano kwamba mahusiano kwa sasa tumeweka pembeni, lakini tuna focus zaidi kwenye kazi. Sikuwa nimesema Diva ni girlfriend wangu au Diva sio girlfriend wangu. Nilisema tu kwamba kwa sasa mahusiano tumeweka pembeni. Sikuona haja ya mimi kujijustify kwenye radio. Kwa hiyo nafikiri kile kitu ndio kikamfanya akapaniki, akaona kwamba nimemkana, nimemdhalilisha. Na hata ukiangalia vichwa vya habari vya post nyingi ambazo zimepostiwa zinasema Heri Muziki amkana Diva, which is not true. Nafikiri watu walijump in conclusion bila kujua situation ilivyokuwa.
Yeah, na mimi ndivyo ambavyo nimeiona kwa sababu nimestruggle sana kuitafuta hiyo sehemu ambayo umemkana lakini sijaiona. Na unamaanisha nini uliposema kwamba mmeweka mahusiano pembeni?
So mimi na yeye mahusiano yetu yamekuwa na migogoro, especially hizi kama miezi miwili ya mfululizo iliyopita. No, miezi mitatu, almost miezi mitatu sasa iliyopita. Kwa hiyo nikawa nimemwambia kwa okay, why not, kwa nini tusiweke mahusiano pembeni, let's focus kwenye kazi, kwa sababu tukuja kugundua kitu kimoja kwamba mimi na yeye tunapofanya kazi tunakuwa tuna connection zaidi na tunakuwa tuna uwezo zaidi kufanya vitu kuliko ambavyo tukiwa tumeweka mahusiano yetu mbele. Lakini pia sikuwa nataka ile the whole project na kila kitu kiwe based kwenye mahusiano, sababu Diva ni mtangazaji wa kwa hiyo nitakapoenda redio nyingine nita mention kwamba kitu fulani kitu fulani, sikuwa nataka huo mkanganyiko utokee. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba tuweke mahusiano pembeni and then let's put kitu ambacho kitakuwa mbele kwamba tunafanya kazi. Hilo ndio ilikuwa jambo ambalo liko kichwani mwangu, na mwisho wa siku ndio ikawa imetokea hiyo, ikawa outrage, watu wakawa wanatukana sana hivyo. Lakini leo ikabidi nikae chini niandike, nielezee upande wa pili wa mambo yote na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatokea na sababu ya mimi kuongea nilichokuwa nimekiongea.
Baada ya hiyo interview, Diva na mkoje sasa hivi? Mmeongea tayari na kujaribu kumuelewesha?
Hapana, sijazungumza naye bado, kwa sababu I'm sure kwa sasa atakuwa yupo katika level ambayo mimi sipo, kwa hiyo tukishindwa kuelewana.
Diva amna mchango gani kwenye hii project mpya ambayo umewashirikisha Legends Mr. Paul pamoja na Mwana FA?
Diva ana mchango mkubwa sana, tuseme 80% ya issue nzima mpaka project inakamilika yeye ndo amefanya, kwa sababu yeye ndo alionikutanisha na Mr. Paul, yeye ndo alionikutanisha na Mwana FA, studio, yeye ndo aliolipia pesa ya studio ya kurekodia nyimbo na vitu kama hivyo. Mimi sikuwa na wazo wa kufanya hii project, yeye ndo alionitafuta akaniambia bana, let's do this. Na alipokuja alikuja kwangu kwa kuniambia kwamba hiyo siku itakuwa kwenye album ya Ala za Roho, kwa sababu alikuwa ameamua kutengeneza album ya kipindi chake ya R&B. So nikasema why not, kwa nini nisifanye? And then along the way wakati ninafanya na nini na nini, you can make this your project. Tukawa tumekubaliana na nilimwambia kama tunaweza kufanya contract ili mwisho wa siku kitakapotokea tatizo itakuwa rahisi kusettle vitu, umeona. Lakini akawa amekataa. Kwa hiyo basi ndio tukawa tumefanya project hivyo, tukawa tumeiachia na nini na kila kitu. Lakini project idea, main idea ya kwanza kabisa ilikuwa ni Diva anafanya album ya Ala za Roho na anachukua wasanii mbalimbali.
Kuna effect yoyote ambayo umeiona tangu hiyo mkanganyiko utokee? I mean, kwa hii siku ya leo ambapo una trend sana mtandaoni kwa kitu ambacho kimekuwa misquoted, wewe unahisi kuna effect yoyote katika kazi ambayo umeiachia ama wewe mwenyewe personally?
I think first kuna effect ya kwenye kazi ipo kubwa, sababu as much as watu wanazungumza kuhusu hii issue na wengi wao hawajui ukweli wa hii issue, effect kwenye kazi ipo.
Yeah.
Mtu atazungumza, atanitukana, atafanya nini, lakini mwisho wa siku lazima ataangalia, atasikiliza ngoma, lazima ngoma lazima itamfikia, and that's what I want. Even if mtu atatukana, atafanya nini, lakini as long as amebonyeza link au amejua ngoma yangu amesikiliza, that's enough for me.